الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك العظيم سلطانك. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Jana tulisimama katika Surat Fatir katika aya ya 37, na aya hizi ya 36 37 tulizosoma jana zinaanza kuelezea hali ya makafiri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina kafaru lahum naru jahannam, na wale waliokufuru watakuwa na moto wa jahannam. La yuqdha alaihim fayamutu, hawahukumiwi wakafa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatapunguziwa katika adhabu yake hiyo jahannam. Kadhalika najzi kulla kafur, hivyo ndivyo tunavyowalipa au tunavyomlipa kila mwenye kukufuru, kila mwenye kuzidi kufuru yake. Sio kula kafir, kula kafur, yani alipindukia katika kufuru. Aya 37 inasema wahum yastarikhuna fiha, hum walladhina kafaru, juu yake wale waliokufuru. Kwa hiyo inakuja kwa dhamiri yake hum, wahum, na wao, yastarikhuna fiha, watapiga makelele ya juu kabisa. Jana tumeelezea vilivyo surakh ya kuomba watolewe. Yastarikhuna fiha rabbana, wakisema rabbana akhrijna, ewe tutoe, ewe Mola. Wanatarifu wao, wanasema Allahumma amattana thnataini wa ahyaitana thnataini, umetufisha mara mbili na kutuhuisha mara mbili. Fa'tarafna bidhunubina, tunatarif, tunakiri makosa yetu. Fa'tarafna bidhunubina. Alafu wanaomba idha kan fi sabil min khuruji, kama kuna njia ya kutoka. Wanaomba fahal ila khuruji min sabil, kuna njia ya kutoka. Kishafika huko hakuna kurudi tena. Rabbana akhrijna na'mal saliha, ewe Mola tutoe tupate kufanya mema. Hii iqrar bi anna hii tulikuwa tukifanya maovu. Ghaira alladhi kunna na'mal, si yale tulikuwa tukifanya, yale tulikuwa sio salih. I'tarafu bidhunubihim, fa'tarafu bidhunubihim, kwa hivyo wanaatarifu, wanakiri na kukubali makosa yao. Na Mwenyezi Mungu baada ya kuwajibu hakuna kurudi, haina haja. Jawabu hoja kwa hoja. Awalam nuammirkum, hatujakupeni umri wa kutosha mrefu wa kuzingatia na kutafakari na kutumia akili zenu. Tumekumbeni na akili, tumekuonesheni njia, tumekuleteni waonyaji, tumeleta kila kitu na tukakupeni umri, time ya kutosha, tukakupururieni vya kutosha, Alam nuammirkum, hatujakupeni muda wa kutosha? Naam, umri wa kutosha. Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, kukumbuka mwenye kuweza kukumbuka kwa muda ndio kupeni wa kutosha, unaweza kukumbuka kila kitu anayetaka kukumbuka. Man yuridu an yatadhakkar, anasema nini? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri wa kutosha, huna hoja tena kutaka wakati zaidi. Na wakirejeshwa tena wangeliendelea yale waliokatazwa wangefanya, wangerejeshwa tena laadu limanuhu anhu, wangerejea tena kuyafanya yale, law ruddu laadu limanuhu anhu. Kwa hivyo wajaakum an-nadhir, tumekupeni umri kwa yule ambaye ametaka kukumbuka, yuko lazima angelikumbuka, hakuna hoja tena. Najua yote ya wajaakum an-nadhir, na amekujieni nadhir. Na hii nadhir tukitizama katika surati Zumar na katika surati Mulk, takadu tamayazu min al-ghayz, inataka kupasuka kwa ghadhabu zake moto. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, kila kitu kundi baada kundi, khazanatuha, walinzi wa jahannam, moto ule sairi, wanauliza alam ya'tikum nadhir. Kwa hivyo Qur'ani inafasiri Qur'ani, waja'akum nadhir, amekujeni nadhiri, yani mtume. Qalu, watajibu bala qad ja'ana nadhir, naam, ametujia nadhir, mwonyaji. Fakadhabna, tukamkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema hakuna chochote alichokishusha Mwenyezi Mungu. Bal antum ila fi dhalalin kabir, bali tumajibu nyinyi ndio mko kwenye upotofu. Alafu tunajuza waqalu law kunna nasma' au naqil, ya laiti tungelikuwa tunasikiza vizuri na tukapima katika akili zetu, ma kunna fi ashabi sair, tusingelikuwa watu wa nini, watu wa moto wa sair. Fa'tarafu bidhanbi, watatarif na kukiri, fasahqan li ashabi sair, yalla waangamie hawa ashabi sair. Naam, na kadhalika wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, huchukuliwa makundi ile mpaka karibu na jahannam. Hata idha jauha, wanapofika pale, hata idha jauha, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hata idha jauha futihat abwabuha, milango kwanza inafunguliwa. Waqala lahum khazanatuha, walinzi wa jahannam wanauliza, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha. Maneno wazi kabisa. Kwa hivyo wajaakum nadhir, hii nenda katika tembea katika sehemu mbalimbali utajua kwamba nadhir maksud huwa rusul. Alam yatikum rusul minkum, hawajaja mitume kutoka kwenu, na hiyo atambua kila taifa, kila kundi, kila umma uliopita. Wataambua alam yatikum rusul, hawajakujieni mitume, minkum, katika watu wenu, min anfusikum. Naam, yatluna alaykum ayati rabbikum, wakikusomeni aya za Mola wenu, wayundhirunakum liqaa yawmikum hadha, na kupeni indhari na onyo kwa mkutano huu wa leo kwenye moto. Qalu bala, naam, wamekuja, lakini tufanyeni wanakiri, lakini haqqat kalimatu adhabi ala alkafirin, ishathibiti kauli hii kwamba adhabu wapate makafiri, na ndio tuko tayari, tumefanya makosa tunakiri. Haqqat kalimatu adhabi, qila dukhulu abwaba jahannam, manake mwanzo sasa, alafu ikafunguliwa futihat abwabu, sasa ambayo sasa qila dukhulu abwaba jahannam, hii abwaba tu ile joto linatoka tu, kefu iko ndani huko tena kwenye moto. Qila dukhulu abwaba jahannam khalidina fiha fabisa mathwa almutakabbirin, kama kwamba mathwa makazi ya wale maovu kabisa yanasubiri wale waliokuwa mutakabir, yani kama kwamba hawajapinga ila kibri tu. Na hii dalili kwamba kuonyesha kwamba walikuwa wanaona ukweli, mitume waliokuja katika nafsi zao wanajua ukweli wao, na maneno yanayoingia katika akili na kwenda sambamba na yale yaliyokuja katika waliokuja nayo mitume, sio kwamba kinyume, kwa sababu binadamu yulad ala fitra, Binadamu anazaliwa amemuumba Mwenyezi Mungu kwamba afahamu ili zuri na ili baya, maumbile yake anafahamu zuri baya. Halafu juu ya yote maumbile Mwenyezi Mungu kampa akili ya kuweza kutafakari vizuri, akamletea mtume ambayo katika nafsi yao wenye kumjua vizuri na mwenye msema kweli, wakamwita Sadiq, wakamwita Al-Amin, msema kweli na mwaminifu. Halafu anasema maneno ambayo yanaingia kidini, hamjaumbwa bure bure nyinyi, hebu tazama mbingu na ardhi zilivyoumbwa. Na kwa hivyo kama aliomba Mwenyezi Mungu, basi ahadi yake atatekeleza. Mwenye kutii atapata starehe, mwenye kuasi atapata adhabu. Na yote mmeyakubali, mnayajua hayo. Ndio sasa kwa nini mmekataa kufuata? Bis Mwenyezi Mungu anasema mutakabbirini, yani takabbur, basi ndio sababu kubwa. Wanajua kweli, lakini wanatakabbar. Tayeb. Kwa hivyo tukitoka katika aya hii kwa kumalizia, wajaakum nadhir, na tukasema nadhiri ni mtume, nadhiri ni Qur'ani, na rai zimekuja chungu zima, nadhiri akili ya mtu, nadhiri umri aliopewa, nadhiri kwamba wale wanaoona watu wanaokufa, watu wake wa karibu, akawajua vizuri na wakaona namna gani, nadhiri kwamba kufa ni lazima lazima tu, hakuna kitu cha haki ashbaha bilbatil kama nini, kama nini, kama kifo ni haki, lakini kama kwamba mtu bado mimi anaitoa katika akili yake, kila akifikiria kifo anaondoa mbio, hataki kukumbuka. Na wale na Mtume sasa anasema dhkuru hadima ladhat, ikumbukeni sana ile mwenye kuvunja vunja matamanio maisha. Hadim ladhat, kitu gani chenye kuvunja matamanio ya dunia? Hakuna ila mauti, au sio? Kwa hivyo ukasema kauli hadim alladhat, yenye kuvunja vunja, kupasua pasua kila matamanio, starehe zote za dunia, watoto wamekuzunguka, wake zako, nyumba nzuri, mali, kila kitu, mabustani, yani vyakula vizuri vizuri, haya yote haya ladhat, nafsi inatamani, na mwenye pesa ana starehe, anazama katika starehe. Kwa hivyo hapa dhkuru, kumbukeni kila mara kuna kufa. Naam, subhanallah. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, onjeni, kwa sababu adh-dhalimin hao watu wote waliotajwa juu, alladhina kafaru yu'tabaruna annahum nini, yu'tabaruna annahum adh-dhalimun, hao ndio madhalim. Fama lidhalimina min nasir, hakuna wa kuwanusuru. Kuna neno nasir imetumika na kuna ma fama lidhalimina min ansar, wingi wa nasir, kwenye kuwanusuru kwa wingi. Alafu ikatumika kama qaul min waliyin wala nasir, sehemu nyinginezo, sio waliyin wala nasir, na tofauti ni ndogo, kwamba zote maana moja. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, an-nasir alladhi yadfa'u anka biquwwa wa ma'raka, vita, yule anakutetea kwa nguvu zake, tena na vita yuko tayari, yule anakuwa nini? Nasir. Na hii pia inakuwa neno kitu inaitwa jawar. Aljawar, aljawar, mtu anapoingia mfano Maka zamani, katika tabia zilizokuwepo, anakwenda anatuma mtu mwambie mkubwa wa kabila fulani, nataka kuingia fi jawarihi, katika nini, ujirani wake, katika himaya yake. Anatangaza katika dari nadwa pale nyumba wanapokutana, wakasema watu fulani ya qaum fulani ibn fulani fi jawari, atakayemgusa imekuwa ametugusa sisi, atakayefanyia adui ametufanyia adui sisi. Khalas, akisema hivyo watu wanamuona hivi hawezi kumgusa kufanya kitu, kwa sababu unajua akimpiga tu, akishtaki fulani kanipiga, panga zote zinatolewa kwenye ala mpaka kwa hivyo kila mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka, watu baada ya ami yake kufa na mkewe kufariki, hana himaya yote, kenda zake Taif kayakuta akhasi kuliko alikuta huko, anarudi ataingia kwenye hii tena ndio atamua atafanya. Akaenda kuomba jawar kwa Mut'im ibn Adi, mtu mwema, mtu kafiri lakini mushrik, lakini mtu katika watu wenye kujua mambo mema. Akaingia katika nini, akatangazia Muhammad katika jawari. Khalas, wanamuona Maka hawezi kufanya kitu. A very critical time kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Baada ya mwaka wa 10, amul huzn, mwaka huzun, alipofariki mkewe na ami yake Abu Talib, huyu anampoza moyo nyumbani na huyu anamtetea mbele ya kaumu makafiri wa Bani Makureshi. Inakuwa hawa wawili himaya na utulivu walikuwa wakipata wote wawili muondoka. Kwa hivyo anaogopa kuendelea pale pale Maka. Mji wa pili mkubwa Taif, nende Taif akakuta zaidi. Nikirudi huko najua ami yangu kishafariki, watanitesa. Maana wamemwendea, tupe huyo mtoto tumue, halafu chagua mtoto wote mlee. Kamba nyinyi mnawazimu nyinyi, nikupeni kipenzi changu mtoto wa ndugu yangu, nipe mtu mbali, bado na kheri yangu iende kwa mtu mwingine, na wangu mie muondoe duniani. La, siko tayari. Basi mwambie astop na kutukana miungu yetu na nini. Almuhimu kisa kirefu. Basi aliporudi kaingia katika jawar. Hapa inakuwa nini jawar, na mtu hawezi kumgusa. Lakini tena iliposhuka aya tena nini, wallahu ya'simuka minan nas, baligh ma unzila ilayka, fa in lam taf'al fama ballaghta risalatah, ikiwa utafanya hujatekeleza kufikisha ujumbe wake kulingania watu. Wallahu ya'simuka minan nas, khalas, ismatullahi ahamu min kulli shay. Ulinzi wa Mwenyezi Mungu, neno isma, na kuna neno jawar, kwamba naingia katika ujirani wako, bimaana aljawar, bimaana ni katika himaya yako, Na kuna hapo wali, alwala. Alwali ni yule mtu ambaye yadfa'u anka, basi biraja wa hanan, na taratibu, kwa kuomba na nini, basi nitakwenda kukuombea, Na hapa inafuata shafaa pia, fama yanfa'u shafaatu shafi'in, siku ya shafaa, ya Rabb wasamehe, hakuna hata malaika la tanfa shafaatuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, mpaka atoe idhini Mwenyezi Mungu anayemtaka na akaridhika naye, na haridhiki naye ila akafanya amal saleh na hamshirikishi Mwenyezi Mungu, na yule anayestahili kupata shafaa. Kwa hivyo wala wali wala nasir wala jawab wala shafaa wala yote haya hakuna. Kwa hivyo hapa haya yote ni maneno mutakariba, kwa maana kwamba nini, wewe huna nguvu unategemea mwingine. Namna gani? Yule kwa anatumia kwa nguvu ni nasir wa ansar, yule kwa kuomba nini inakuwa nini wali. Kwa hivyo utaona haya maneno yanakuja katika Qur'ani, sote tujue kila moja na kusudio lake, wallahu a'lam. Taban haya tunatoka katika aya fama lidhalimina min nasir. Tunakuja haya inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ard innahu alimun bidhati sudur. Inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ard innahu alimun bidhati sudur. Inna Allaha, hakika Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimu ghaibi samawati wal ard, mwenye ujuzi wa siri za mbinguni na ardhi. Innahu, hakika yeye, alimun, anajua, bidhati sudur, yaliyomo katika sudur, vifuani. Alimun, anajua dhamiri za wote zilizokuwa ndani ya nyoyo zao bila hata kutamka. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua ya siri na yaliyofichika zaidi kuliko siri. Hebu niambie siri ya mtu, mimi na yangu 50 hapa moyoni, huna moja unalijua, nacheka na wewe, kumbe ni kusudio langu jingine kabisa, au sio? Nawezi kujua hiyo ni siri moyoni. Taib, akhfa, anajua ile itakayokuwa siri baada nusu saa, baada saa, baada siku, baada mwezi, imefichika, yeye mwenyewe hajui. Baada mwezi au baada ya saa ndio ile siri itazalika katika nafsi ya mtu. Mfahamu? Natokezea jambo, kafanya hivi, lakini mimi sisemi, nitanyamaza kimya. Siri imefika tam, naificha siri, simwambii mtu. Naona sasa ile akhfa, Mwenyezi Mungu anajua kwamba kesho utakuwa na siri fulani ishazaliwa katika nafsi yako. Hii akhfa, sio dhamair as-sudur al-mudhmirat as-sudur, yale yaliyodhamiria katika moyo siri, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo ma fama dhahara minha a'lam, anajua zaidi yaliyodhihiri, sio? Idh a'lam ma khufiya kana bima dhahar a'lam, ikiwa yalofichika anayajua yalodhahirika.
Yalikuwa dhahiri, yalionekana, anajua zaidi. Naam. Kullama ghaba fi samaa wa kullama ghaba fi al-ard, chochote kilichojificha kilichokuwa katika mbingu, kilichokuwa katika ardhi chini, fahuwa nini? Alimun, anajua. Yasma'u hawajis ad-dhamir, hawajis ad-dhamir, ile dhamiri tu basi, zile nini zake zikitoka tu Mwenyezi Mungu kishajua. Wa hiya laysa bisawt, hawajis ad-dhamir yaliyokusudia si katika sauti, na anajua. Wa yara khafaya alwahm watafkir, anaona yale yaliyofichika katika yale hujayabuni bado na yale unayofikiria Mwenyezi Mungu kishajua. Wa hiya laysat bisura, wala sio picha kwamba ipo, anajua. Subhanaka ya Rabb wa alimu bidhati sudur. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Luqman, tunasoma aya inasema nini? Kwanza katika Surat Najm, wan-najmi idha hawa, huwa a'lamu bikum, anakujueni nzuri kuliko mnavyofikiria nyinyi. Idh ansha'akum min al-ardi, amekujalieni asili yenu kutoka kwa ardhi, udongo. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, na nyinyi mlikuwa ndo kwanza nini, mnataka kuwa mtoto katika tumbo ya mimba, fi butuni, katika matumbo ya ummahatikum, ya mama zenu. Wa idh antum ajinna, janin, embryo, mtoto bado katika tumbo, bado katika stage za kukua katika tumbo la mamake. Wa idh antum ajinna, janin ajinna, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu, anajua kila kitu. Kwa hivyo kusudio lako nini ya Rabb kutufahamisha hapa? Fala tuzaku anfusakum, msikae mkajitakasa nafsi zenu, anakujua vizuri dhamiri zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, huwa a'lamu biman ittaqa, anamjua mwenye kumcha Mwenyezi Mungu kweli. Naam. Na katika sura Luqman, Luqman anamuhusia mwanawe, anaambia ya bunayya innaha in taku mithqala habba habati min khardal fatakun fi sakhra au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah. Ewe mwanangu, anaambia Luqman mwanawe, anaambia na iwe mithqala habati min khardal, chembe ya khardali ndogo ile, na iwe katika sakhra, fatakun fi sakhra. Na sakhra imetumika neno sakhra, imetumika neno jabal, jibal au jibal au tala. Jabal ni mlolongo wa eneo lililoinuka juu, na hiyo mijabali au milima. Na sakhra kwa kizungu wasema rock, na jabal nini inaitwa mountains au si milima, na rock ni pande kizi jiwe tu moja kubwa na sakhra, halijawa jabali, kipande tu kina mwanzo wake na mwisho wake. Jabali unaweza kwenda hujui hata mwanzo umeanza wapi, au sio? Mlolongo nini, ardhi iliyoinuka kwa sehemu kubwa sana na imepaa juu sana kama Kilimanjaro na mengine. Kwa hivyo Alps na mengine. Kwa hivyo sasa fatakun fi sakhrati, jiwe kubwa chini yake imejificha chembe ndogo kama khardal imejificha chini ya jiwe kubwa, au fi samawati, au kama mbinguni, au fi ardhi, au chini ya ardhi. Yati bi Allah, atakuletea Allah. Innahu latif, inna Allaha latifun khabir. Latif ina maana mbili kusema kweli. Kuna lutf ya mtu wa moyo, huyu rajulun latif, mtu mpole, mtu kama rafa wa lutf, na kuna latif kujua almustakhabia, mambo madogo madogo. Kwa sisi binadamu nguvu zetu mwisho kuona kwa microscope, tena ilikuwa nzuri kabisa yenye power kabisa, electronic microscope, utaona vitu. Lakini Mwenyezi Mungu hizo zote hazina maana kwa vile kwa vidogo zaidi, hata electronic microscope haioni, kwa sababu haiwezi kufika chini ya ardhi kilomita ngapi. Mwenyezi Mungu latifa, anajua almustakhaba iliyofichika kabisa, na khabir, khibra, maalumati, ilmu aliyokuwa nayo, vitu vyote vilivyoonekana na visivyoonekana vilivyokuwa mbele yako kwa ukubwa. Latifu kwa udogo, khabir kwa ukubwa. Subhanallah.
Hata watu wengine, Sheikh Sha'rawi anasema katika tafsiri yake, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma, Mwenyezi Mungu haoni tabu kupiga mfano ba'udhatan, mfano wa ba'udha, mbu, fama fawqaha, au ukubwa kubwa kuliko mbu. Akasema fama fawqaha inaweza kuwa fama fawqaha fi sighar, ikiwa mfano kupiga mfano kwa kitu kiduchu kama mbu, basi fama fawqaha au zaidi kuliko hiyo fi sighar, katika udogo. Yani sio kwamba kubwa kuliko ile, la, ukubwa kwa udogo, yani kiduchu zaidi. Au wanasema fama fawqaha, kinachoishi juu ya mgongo wake. Leo amegundua katika mbu kuna kitu kinaishi juu ya mgongo wake. Subhanallah. Utitu jawami alkalim, nimepewa comprehensive meaning, maana inaweza kuwa ihtimali kama maana hii Qur'ani, aya ikaleta maana hii, ikaleta maana hii. Tunaona subhanallah, kama mmoja katika madaktari wazuri wa Syria katunga kitabu chake, kitabu kinaitwa nini hichi, ya uzazi, kaelezea katika sura al-Layl, katika Usamai wa Tariq, kasema falyanzur insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in yakhruju min bayni sulbi wat-taraib, yakhruju min bayni sulbi ma'u rajulin wat-taraib ma'u imra'a. Hii tafsiri inakuja zamani. Maji yanatoka katika sulbi chini ya uti wa mgongo ni maji ya mwanamume nani, na taraib baina chini ya mbavu yanatoka maji ya mwanamke, yanakwenda chini mpaka yanakutana maji ya mwanamke, min baini sulbi wa taraib, kutokana na maji ya mwanamume na maji ya mwanamke. Hiyo ni tafsiri iliyokuja. Lakini huyu daktari huyu kasema Qarari Makini, kitabu chake Qarari Makini kinaitwa, na ndani akasema la, pia inaweza kuleta maana ukimtazama position ya mtoto ndani ya tumbo, yuko baina sulbi wa taraib, kichwa kiko karibu kwa nyuma huko chini ya uti wa mgongo, na miguu iko karibu na nini, sehemu ya taraib, sehemu ya mbavu kwa juu. Kwa hivyo ile position yake akakaa kwa upande, sio kama straight, baina sulbi wa taraib. Anasema pia na hii inaweza kwa maana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu kwa maana yake unaweza kutumia hii kasdi hii na kasdi hii, maana zaidi ya maana moja. Tayib. Kwa hivyo latifu na anajua yaliyofichika madogo, na khabiri anajua makubwa kabisa, kila kitu anajua Mwenyezi Mungu subhanallah. Kwa hivyo na inna Allah alimu bidhati sudur, mwenye kujua yaliyokuwemo ndani ya vifua vya watu. Kwa hivyo hakuna siri inayofichika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukienda katika Qur'ani tukitazama hizo aya ambazo zimetaja alimu bidhati sudur, kwanza sisi ni aya 12 ziko. Aya 12 zimetaja sehemu mbalimbali za Qur'ani. Qul mutu bighadhikum inna Allaha alimu bidhati sudur, Al-Imran 119. Wa yumahhasa ma fi qulubikum wallahu alimu bidhati sudur, Al-Imran 154. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha alimun bidhati sudur, anajua yote mnaoficha. Huwezi kumdanganya ukasema hichi na umeficha kingine, anajua yote, au sio? Wala tanaza'u wala tanaza'tum fil amri walakin Allah sallam innahu alimun bidhati sudur. Ameyatengeneza Mwenyezi Mungu mambo, ameleta usalama wake, lakini mlikuwa mnusra mgombani katika jambo hili. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, anajua anayoficha na anayodhihirisha. Innahu alimun bidhati sudur, Hud aya 5. Ilaina marji'uhum fanunabbihum, watarudi kwetu sisi wote, tutaambia yote waliokuwa wakifanya, bima amilu, waliofanya. Inna Allaha alimun bidhati sudur. Inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ardh innahu alimun bidhati sudur. Ndio aya yetu hii. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakwambieni yote mlikuwa mkiyafanya. Innahu alimun bidhati sudur, anajua alikuwa katika vifua vyenu. Wayamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bikalimatihi innahu alimun bidhati sudur. Katika Shura aya 24. Wayuliju an-nahara fi al-layl wa huwa alimun bidhati sudur. Wayalamu ma tusirruna ma yu'linun, katika sura Hadid na sura Taghabun aya 4. Wayalamu ma tusirruna wa ma tu'linun, mnaoficha mnaodhihirisha, wallahu alimun bidhati sudur. Na katika sura Mulk, wa asirru qawlakum au ijharu bihi, ficheni, ijahirishe, idhihirisheni, bihi innahu alimun bidhati sudur.
Kwa hivyo aya 12 zinaelezea kwamba Mwenyezi Mungu anajua yale yaliyokuwemo katika vifua vyenu. Na ndio utaona kwamba kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yote no yalikuwa katika nafsi ya mtu. Inna ar-rajula la ya'malu az-zaman tawil bi'amali ahli al-janna thumma yakhtimu lahu 'amaluhu bi'amali ahli an-nar, anamalizia dakika za mwisho kwa amali ahli an-nar, miaka yote katika ahli janna, alafu anamalizia kwa ahli an-nar, thumma yakhtim lahu bi'amali ahli al-janna, anaingia motoni. Na rajul la ya'malu zaman tawil bi'amali ahli an-nar, anafanya amali za motoni, thumma yakhtimu lahu bi'amali ahli al-janna fayadkhul al-janna. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anamtia mtu peponi au motoni baada ya kusha kimeandikwa katika Lauhi Mahfudh. Lakini basi kuna kitu kingine hata upate ile maana alimu bidhati sudur, anajua alikuwa ndani ya nafsi ya watu. Inna rajula la ya'malu bi'amali ahli aljanna, utamwona mtu kashughulika na mambo ya kheri tu kila pahala anakwenda, mpaka wewe huna shaka huyu inshallah min ahli aljanna. Wa inna rajula la ya'malu ahli inna ar-rajulu la ya'malu bi'amali ahli aljanna fima yabdu linnas, kwa yale yanayodhihirika kwa watu kwamba anafanya nini, na hii hatari kubwa sana, na hali wa huwa min ahli an-nar. Hebu tazama, tazama hatari. Allahumma rzuqna husna al-khatima wal-qabul, Allahumma rzuqna husna al-khatima wal-qabul. Inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna fima yabdu linnas, utamwona mtu anafanya amali zote za kheri kwamba utasema huyu mtu ahli janna, hii kama ndio inavyodhihirika kwa watu, wa huwa min ahli an-nar, na hali ya mtu wa motoni. Wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli an-nar fima yabdu linnas, na huenda kama mtu anafanya amali za mtu wa motoni, hajaacha ovu moja ila anafanya yule motoni tu yule. Wewe nani ukisema motoni? Wewe ndio Mungu, nashirikiana naye katika ujuzi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mtu asije akasema mtu utakwenda motoni. Mwenyezi Mungu na amali zako zote kwamba nenda wewe sasa. Unataka kuingilia katika nini majukumu yangu eh? Wewe nani? Huna haki ya kusema mtu fulani fi nar abadan illa ma qila min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, alichosema mtume, kwa sababu huo ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa hivyo halafu huyu mtu fima yabdu linnas kama mtu ahli nar wa huwa min ahli janna. Kwa hivyo au anafanya amali zake, fayasbiqu alayhi alkitab, kitabu kinamtangulia, yani hali imeandikwa katika lauhi mahfudh kwamba huyu mtu ataishia maisha yake mtu wa peponi, mfano mtu wa motoni, fayadkhilha, anaingia. Msikia mtu anaendelea katika nini? Katika amali zake ahli janna, hata ma yakuna bainahu wa bainaha dhiraa, mpaka inabakia muda mfupi wa kuishi, wiki, siku mbili tatu, inabakia dhiraa kama kwamba kipimo kuonesha, lakini umebakia katika muda wake wa maisha mfupi. Halafu fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli an-nar fayudkhiluha. Miaka yote anafanya amali janna, dakika ya mwisho anakufuru, kinatangulia kitabu chake, bimaana nini? Kwa kadari yake aliyomwandikia Mwenyezi Mungu katika lauhi mahfudh tayari. Alafu anafanya amali za motoni, anamshirikisha Mwenyezi Mungu, fahuwa min ahli, anaingia katika nar fayudkhila. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, mmoja wenu katika nyinyi anafanya amali zote za ahli an-nar, watu motoni, hata ma yakunu bainahu wa bainaha, aita anakuwa baina yeye na baina moto, bado dhiraa tu. Fayasbiqu alayhi alkitab, na kitabu kinamtangulia, kadari yake ishaandikwa kwamba mtu wa peponi, Fayamal bi'amali ahli janna fayudkhiluha, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuingia. Haya ndio mambo ambayo nini yanaachwa katika Mwenyezi Mungu. Ndio kaambiwa watu tatajafa junubuhum anil madaji yaduna rabbahum khawfan wa tamaa, wanaacha mbavu zao zinaondoka kwenye magodoro yao wakienda wakiabudu na kusali usiku khawfan.
Asemi kwamba mimi bwana nasali usiku kila siku, mwana mimi mtu wa peponi. Nani wewe kusema hivyo? Kibri na kwa hiyo abadan, dakika yote khawfan wa tamaa, lazima mambo mawili yaende pamoja, baina alkhawf wa tamaa, baina alkhawf wal raja, baina alhadhar wal raja. Yahdharu alakhirah wa yarju rahmat rabbih, yahdharu alakhirah wa yarju rahmat rabbih. Naam, lazima iwe hivyo, na siseme kwamba nimeshajua mtu wa peponi tu bwana. Nani wewe kukata shauri? Abadan, lazima hofu mpaka dakika ya mwisho, na huku na hofu yako iwe kubwa kama kwamba unaingia motoni, na matumaini yako iwe kubwa kama kwamba Mwenyezi Mungu Arhamur Rahimin atantia tu peponi. Usikamate pamoja. Haijaja kauli rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, nipe duniani mema na akhira mema, na nini tena, waqina adhaban nar, lakini niepushe na adhabu ya. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa kauli hii aseme, anaogopa moto, haogopi kuliko sote sisi. Na hivyo unavyotaka Mwenyezi Mungu jua kwamba ameshabashiriwa pepo na mema. Inna fatahna laka fathan mubina, tumekupa ushindi wa kila aina. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Mwenyezi Mungu shakukughufiria yaliyotangulia na yalokuja baadaye zote. Halafu jua hivyo yutima neemata alayka, atakutimizia neema yake juu yako, akutie peponi, akupe starehe zote. Wa yahdiaka sirata mustaqima, na atakuonyesha njia Wayansuraka Allahu nasran aziza, na atakunusuru kule kunusuru kwa nguvu kabisa. Na yote haya alikuwa akisali masaa kwa masaa. Bibi Aisha anasema, yani unajitesa mume wangu ya hali kama hii, waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, amekwisha kusamehe yote. Lakini jawabu yake ilikuwa ahsan jawab, subhanallah, afala akunu abdan shakura, utaki niwe mja mwenye kushukuru? Tayib, mimi kishamsamehe, tayib, mimi nifanye nini ili naye pia aridhike na mimi? Ili upande wake karidhika na mimi. Sasa mimi je, radhiallahu anhu wa radhu anhu, sio mimi nimridhishe mimi na kitu gani cha kumpa ila kukesha katika sala na ibada, na yote kushukrani. In shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidisheni. Naam. Sasa kwa hivyo ina alimu bidhati sudur hii maana kubwa sana, maana kubwa sana. Tujue kwamba inamfanya mtu awe siku zote anajichunga nafsi yake. Ikiwa mambo kama hivi, hadhihi alayat taj'alu al-abd, inamfanya mja yuraqibu Allah fi sirri wal alan, anajichunga Mwenyezi Mungu anamuona ikiwa katika mambo yake ya siri au katika kudhihirisha, na iwe vitendo vyake vyote dhahiru kabatinuhu, anavidhihirisha kama anavyoficha, iwe vitendo vyake vyote yaqulu ma yaf'al wa yaf'al ma yaqul, aseme yale anayofanya na afanye yale anayosema. Awe vitendo vyake vyote yaqulu ma ya'taqid wa ya'taqid ma yaqul, yale anayobelieve na kuamini yawe ndio hivyo. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotaka awe mambo yake fil jahr wa fil khafa, katika kujahirisha na katika kuficha, fil khalwa wal jalwa, anapokuwa peke yake, anapokuwa mbele za watu, yawe yote siku zote mambo yake ya ndani yawe kama kioo yanaonekana. Subhanahu. Hadha wallahu a'lam.